Kwa majina mimi naitwa Nathan Kimaro, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Arusha, lakini pia ni mfanyabiashara. Sasa hivi niko kwenye sekta nzima ya hardware, uuzaji wa vifaa vya ujenzi, lakini pia na biashara ya FMCG, Fast Moving Consumer Goods. Kwa ujumla maonesho ya Kilifair mwaka 2024 ni maonesho yaliyotia fora hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Tumeona ubunifu wa ajabu, creativity, innovation ya ajabu kwenye sekta za hoteli, kwenye masuala mazima ya utengenezaji wa furniture. Watu wameleta ubunifu, huwezi kuamini kama ni Watanzania wenzetu. Wameonyesha ubunifu wa hali ya juu, wameonyesha namna gani ambavyo tunaweza kutumia rasilimali zetu sisi Watanzania, miti, mawe na vitu ambavyo Mungu ametujalia kuipamba nchi yetu kinamna yake, kwamba Arusha uasili wake ni namna ambavyo inaweza kutumia uoto wa asili aliyotupa Mungu kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ile asili, ile natural ambavyo imetawala na imetamalaki hapa kwenye maonesho. Kwa kweli ni ubunifu wa hali ya juu na ni uumbaji. Unajua wameonyesha Watanzania wameonyesha uumbaji wa hali ya juu. Kwa hiyo maonesho yamekuwa ni maridadi, yanavutia kibiashara, yanavutia kimazungumzo, yanavutia kurudi tena na yanavutia kuongezewa siku kadhaa, kwa sababu sasa hivi ni maonesho ndani ya siku hizi tatu tu. Sasa hivi tunaona yangefaa kukaa kabisa, lakini pia linaleta wazo, kwa nini serikali isiwe na mall moja kubwa ambavyo watu wote hawa watakuwa under one roof kwa muda wote ambavyo watu. Kwa hiyo ni maonesho kwa kweli ni makubwa zaidi ambayo yameonekana. Sasa hivi inavyoonekana utalii ndio habari ya mjini na utalii ndio taarifa nzuri zaidi ambapo unaweza kuletewa wewe kama mfanyabiashara mezani kuwekeza. Kuna uwekezaji mwingi, lakini utalii umeonekana kuwezekana. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara kijana, kwanza nimeamua rasmi na mimi nitafungua kampuni yangu ya utalii kwenye usafirishaji, lakini kwenye malazi, na tayari nimeshaanza mchakato, inaitwa Kulungu Safari, nafikiri itakuja ili kushiriki hii baraka ambayo Mungu ametupa sisi wa Tanzania. Lakini pia utalii umekuwa mrefu zaidi, kuna kusupply vyakula mahotelini. Utalii umekuwa mrefu zaidi, kuna kutengeneza furniture. Utalii umekuwa mkubwa zaidi, kunaweza kuuza nguo za kitalii. Utalii umezidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nimeona fursa kwenye usafirishaji na huduma ya malazi. Na zamani tulikuwa tukiona labda hoteli kubwa labda Serena ama wapi tunaona, lakini sasa hivi unaweza ukatengeneza room zako mbili tatu high standard na ukawa umeshiriki katika fursa hii kubwa ya kiuchumi ndani ya nchi yetu. Unajua kama vijana ndio wamepewa baraka ya kubuni. Vijana ndio na sekta ya utalii haina jambo lingine kubwa isipokuwa ubunifu wa hali ya juu. Na kwa hiyo ukiwa kama kijana, na ni sekta ambayo inakuwa hai expire, inakuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaanza nayo kuanzia na mtaji wa shilingi. Kwanza sekta ya utalii ndio sekta pekee unaweza kufanya bila mtaji. Kwa wazo tu unaweza kuanzisha ukashiriki fursa za utalii, namba moja. Lakini ndio sekta pekee inayokupa fursa ya kuwa dalali. Unaweza kuwa dalali wa hoteli, unaweza kuwa dalali wa magari hivyo. Lakini ndio sekta pekee inamkuta hata dereva wa kawaida anaweza kushiriki kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kutokuwa na pesa na kutokuwa na dola kwenye mfuko wako kutokana na sekta ya utalii. Lakini jambo lingine la mwisho, mazingira ya utalii Tanzania yameonekana kukua kwa kasi kutokana na uongozi mzuri, uongozi mahiri, uongozi shupavu wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya Royal Tour ilivyokuja, watalii wameongezeka zaidi ya mara mbili. Lakini kingine unaona baraka kabisa kwenye mkoa mkubwa huu wa kiutalii wa Arusha, tumepata mkuu wa mkoa mzuri sana ndugu Paul Makonda, ameonyesha dhamira yake ya dhati ya kusapoti watu wote kwenye mnyororo wa thamani, kuanzia dereva wa chini kabisa mpaka wafanyabiashara wakubwa, watu wote kuwasapoti waweze kufanikiwa kwenye sekta ya utalii. Na katika kipindi chake sekta ya utalii imeonekana kushamiri na kuchangamka. Kila mmoja sasa hivi ukija kwenye maonyesho haya, kila unachokiona unaona hela, kila unachokiona unaona fursa. Kwa hiyo mimi nitawashauri vijana wenzangu kote Tanzania, jambo lolote ambalo wanaweza kulifanya, wakilifanya kiubunifu, tayari kinakuwa ni kivutio cha utalii, na anaweza kaingiza fedha nyingi, anaweza kaingiza fedha za kigeni, na kitakuwa kwa muda mrefu. Maana utalii hauna mahusiano na vitu vya kuexpire, ni vitu vya natural, vitakuwepo muda mrefu na utapata hela kwa muda mrefu, na utakuwa umesaidia nchi yako na umefurahia rasilimali ambazo zinatokana na mazingira yaliyo karibu na wewe ndani ya nchi yako ya Tanzania.